Simu akiniuliza kwani umehamia nyumbani? I think nyumbani nitahamia December. Next December ikielekea ndio nitahamia nyumbani kwa sababu nataka nishike ground, na kando na kuhamia nyumbani kushika ground, nimekuwa nyumbani na ni ground iko sawa. Kwani nimekuwa nikifanya utafiti na nashukuru watu wa Kholera Ward wameamua niwe nimesoma niwe sijasoma, wameamua Nuru Okanga. Na hiyo mimi nataka kuwashukuru mia kwa mia, kwa sababu kama mmeona mimi mtu mwenye sijasoma, mtu mwenye sina kitu chochote, mmeamua mtaanguka na mimi, mimi nawapenda. Mkinipigia kura nitawafanyia kazi. Nimefika leo Nairobi asubuhi na mambo mingi ilikuwa inaendelea kwa social media, na mimi kama Nuru Okanga walikuwa wananiuliza uko wapi, kwa nini huja respond? Na unajua nikiwa nyumbani siwezi respond kwa sababu mnaelewa mambo ya nyumbani, ni watu wa kijiji, data hawana, kila kitu hawana. But nimefika leo na niko na press hapa Nairobi. Hapa ni Mzeza Jacaranda Ground, na press yangu nitaongelea mambo mbili, then kutoka hapo kuanzia kesho mtasikia mambo ambayo inafuatayo. Jambo la kwanza, mimi kama Nuru Okanga nitaongelea mambo ambayo ina trend kwa social media ya Secretary General ya ODM Edwin Sifuna ambaye ameongea, ameleta mchecheto sana, na mimi nataka niseme hivi, mimi kama Nuru Okanga, na mimi sipendi ukabila, kwa sababu tukifuata historia, ukabila ndio imefanya hii nchi iko mahali pabaya. Na mimi nikisikia mtu akipiga ukabila, roho yangu inaniuma sana. Na wale mashabiki wangu, wale ambao mnanifuatilia, wale ambao mlinisupport kwa homecoming nilikuwa nayo nyumbani, tuliweza kuchanga 130,000 kwa sababu ya msimamo yangu. Niliwaambia kwamba niko na homecoming nyumbani na mkajitolea, sikuwa na 10 bob, mkanichangia 130. Kando na hiyo 130, inamaanisha on TikTok nilipata 8000. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, watu ambao wanapiga siasa wanageuza maneno, wananipigia kelele, wanasema mimi nimehama ODM, mimi sijui nini, mimi sijui niko DCP. Mimi ni mtu wa ODM. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Thiring'inyi Agwambo, fundi wa siasa, menda wa siasa, principal wa siasa, headmaster wa siasa, aliweza kunitumia 50,000 katika homecoming yangu, alinitumia 50,000. Mimi hapa Nuru Okanga na confirm Mheshimiwa Raila Amolo Odinga saa 2 na dakika 10 tarehe 6 alikuwa amenitumia 50,000. Mimi ni rafiki wa Raila Amolo Odinga na tunaongeanga na yeye, na mimi niliambia baba, mimi ni rafiki yako kabisa, lakini mahali umesupport mimi siungi mkono. Na baba akaniambia, wewe ni kijana ambao unaona mbele, sina wasiwasi na wewe, na wewe kwa jeshi yangu mimi ndio nakutambua kule Western kwa sababu uko na msimamo. Raila Odinga wakati alisupport government ambayo inaua watu, mimi sikutokea nikasema na support government. Nilitokea nikasema Raila Odinga ni rafiki yangu ambaye ni fundi wa siasa, but mahali ameenda mimi si support, na ndio niko na stand mpaka saa hii. Mark calendar ya leo ni tarehe ngapi? Mwezi wa 7. Wewe mwenyewe utajimakia. Mimi niko opposition na baba Raila Odinga. Nimeonanga bunge la mwananchi, wale vijana wakiongea wanapiga kelele, mara Nuru Okanga amehama, mara Nuru Okanga sio mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM.
Na mimi wakati ndahama nitakuja kuambia mimi kama Nuru Okanga nimehama ODM, nimeenda party ingine. But for now mimi ni mtu wa ODM. Watu wanapiga kelele na mimi napenda Raila Odinga kwa sababu nikipiga simu yangu kwake anashika. Mimi hakuna siku Raila Odinga nimepiga simu akakosa kushika. Akikosa kushika, PA wake, mimi nashukuru Ogeta. Ogeta ni mtu ambaye tumeheshimiana. Ogeta anashika simu ananiambia baba ameshikana, atakupigia masaa fulani. Na hiyo masaa ikifika, baba Raila Odinga ana respond, anapiga simu. Mimi ndo nashukuru Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga anajali watu wa chini. But mimi nataka niambie bunge la mwananchi Kenya mzima, wale ambao wananipiga vita wanasema oh, wewe umehama ODM, sijui wengine wanasema niko DCP, sijui wengine wanasema niko ile chama ya Eugene Wamalwa, DAP. Mimi kama Nuru Okanga, hata hii video ifikie Eugene Wamalwa, mimi ukichukua namba ya ID yangu uweke kwa portal ya ODM, mimi ni registered wa ODM. Na hata niliambia Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakati watu wamekuwa kwa coalition 2022, wakifanya coalition, kuna wafuasi wale walikuwa Eugene Wamalwa wa DAP, kuna wafuasi wameregister na ODM. Mimi bado niko ODM, sijatoka. Na mimi nilisema mtu ambaye anaweza nifukuza ODM ni mmoja, founder wa ODM Raila Amolo Odinga. Hajaniambia toka, bado mimi niko hapo ODM, lakini mimi siko kwa serikali. Kando na kuwa kwa ODM, mimi siko kwa serikali, niko opposition kama Sifuna. Nataka niambie mandugu zangu wale ambao wanapiga mdomo without kufikiria, nataka niwaambie siasa iko na changamoto, na unaweza jipiga kifua leo, kesho ujikute Raila Odinga ameruka Ruto ako upinzani, sijui utajipiga aje kifua. Na hiyo ndio kitu naambianga mandugu zangu wale wa bunge la mwananchi Kenya mzima, wanajipiga kifua two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mimi ni mtu wa one term. Mimi kama Honorable Nuru Maloba Okanga, aspirant wa 2027 Kholera Ward, elected 2027, one term. Munisikize watu wangu wale ambao wananifuatilia kutoka diaspora. Mmekuwa mkiniuliza wakati nimekaa nyumbani wiki 3, nimetulia kwa mambo yangu, nimekuwa nikitengeneza ground kule nyumbani. Mnaniuliza, kwani Okanga umefukuzwa Jacaranda? Nawaambia mimi natengeneza ground nyumbani. Mimi si mtu wa kupiga kelele. Mimi ni mtu ambaye niko na vision. Kule kiti ya nyumbani nasimama. Na very soon, kwa sababu nyinyi Wakenya mnanipenda, nataka kutengeneza pay bill ya kufanya kampeni kule nyumbani, kwa sababu niko na wanafunzi almost 20 wale ambao nalipia school fees, na ninaona naweza lemewa na wanafunzi ni form 4 na form 3 na form 2, na sitaka hao wanafunzi wakose education. Mimi niko hapa kwa kuongelea, nimesema naongelea mambo mawili. Jambo la kwanza ni mambo ya Edwin Sifuna. Mimi kama Mluhya, kwa sababu Wajaluo wamedefend Raila Odinga, na pia mimi kama Mluhya na defend Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akiongea, Raila Odinga ndiye ameongea. Hiyo mkae mkijua. Wewe kama wewe ni mtu uko na akili timamu, Edwin Sifuna ni Secretary General wa ODM ambaye yeye ni senator hapa Nairobi. Kila mwisho mwezi analipa pesa ya chama kwa ODM. Wewe uko hapa Jacaranda, uko Jeevanjee, uko Kisumu, uko hapa sijui Siaya, ama uko hapa popote huko, aulipe hata 10 bob kwa ODM. Sifuna anachukua pesa yake anapeleka kwa chama. Wewe unatokea kwa media unakosoa Sifuna. My friend, nataka niongee bila uoga kwa sababu mimi Nuru Okanga na hata Raila Odinga nikitoka nyumbani jana niliongea na yeye, akaniambia leo ako magharibi.
Kuna mkutano ya ODM pale Kakamega Golf Hotel. Mimi nikamwambia baba, mimi nimeshakata tikiti naingia Nairobi. Kaniambia wewe ni kijana yangu ya mkono, enda Nairobi tutaongea. Na hapa karibuni baba ameniambia nitakuwa na mkutano na yeye. Mimi kama Nuru Okanga, kama baba ananichukia hawezi niambia nitakuwa na yeye mkutano. Hivi karibuni mimi nitatoka hapa one on one niende Karen nikutane na baba tuongelee mambo ambayo inahusu nchi yetu ya Kenya. Mimi baba Raila Amolo Odinga hajanipatia mandate ya kusupport government. Almost nikipigia Raila Amolo Odinga ananiambianga uko right, mahali uko hapo usitoke, kaa hapo. Mimi ukiingia kwa simu yangu uende wapi uende wapi, utasikia mimi mwenyewe nikipigia Raila Amolo Odinga atashika simu, nimuulize baba, serikali inatupeleka wapi? Abduction imejaa, mauaji imejaa, ndio sijui nini. Ananiambia mahali uko hapo, kaa hapo, tuko pamoja na nitakuunga mkono. So mimi naambia wale mandugu zangu, wale ambao wanajipiga kifua, na mtu anajipiga kifua na hata hana namba ya Raila Odinga, ana namba ya Edwin Sifuna, ana namba ya Junet Mohamed, ana namba ya nani? Yeye ni mtu ako na namba ya mguru nyumbani ushago. Mimi kama Nuru Okanga nimeambia baba, nimekaa nyumbani, babu nilipanda jana, nikamwambia baba, sherehe iliisha mzuri, na akaniambia rudi Nairobi, tutaongea. Ukifika Nairobi unipigie. So leo saa 1 ama saa 2, kwa sababu saa 1 ni taarifa, saa 2 mimi napigia baba kwa sababu namheshimu, ndiye amefanya niko mahali niko, namheshimu. Saa 1 napigia baba, namwambia niko Nairobi, nipatie appointment. Next week naenda kufanya mkutano na baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie wale vijana ambao wanaingia kwa siasa, tuache kuwa na pressure, tuache kuwa na makasiriko. Siasa haina makasiriko. Mtu akiongea anaongea hisia yake. Demokrasi inaruhusu mtu kuwa opposition na mtu kuwa kwa serikali. Na ukiwa kwa serikali usionee yule mtu ako nje wivu. Kila mtu ameamua mahali atakaa. Mimi kama Nuru Okanga nimeamua without kununuliwa na mtu yoyote, without kusukumwa na mtu yoyote. Naweza toa evidence, Wakenya walishuhudia. Mheshimiwa Oscar Sudi alinipatia 700,000 ni support government. Nilikataa. Nilienda nikanunua kisiagi, nikajenga nyumba kule nyumbani, nikafanya vitu zangu na nikakataa mambo ya kusupport government. Mtu anakuja anapewa 3000, 2K, 4000, 5000, anasema tu, Ruto two term. Sasa we unaona mimi ni mjinga? 700 na 3000 gani mingi? 7,100, 700,000, 700, sio 700, 700,000 imebakishia pesa kidogo kufika 1 point million. Nimepewa, nimetumia kwa akaunti yangu na nimekaa chini, wazee wa nyumbani wakaniambia 1 2 3, nikasema mimi na support pinzani. Wewe umepewa 3000 kwa kamera, umepewa 2K kwa kamera, umepewa sijui 20 kwa kamera. Sasa kama Mheshimiwa Oscar Sudi hakunipea 700 kwa kamera, what is 5000 kwa kamera? Are you normal? Gonga kichwa yako ujue uko na akili mzuri. Uko na akili mzuri, unaitiwa 3000 kwa kamera, 2000. Nataka niambie wale mandugu zangu wako kwa social media, wale ma comedian. Mimi ni mwanasiasa, mimi sio comedian. Kuna wale ma comedian na kuna wale wanasiasa, na mimi ni mwanasiasa. Ndio maana nimesema 2027 niko kwa ballot. Mimi kama Nuru Okanga nahurumia wale mandugu zangu wanajipiga kifua ati wanaenda two term. Ugunja constituency, Ugunja mahali Opiyo Wandayi wanatoka, tuko na kura 64,000. 64,000 inaweza pitisha William Samoei Ruto. 64,000 inaweza pitisha William Samoei Ruto. Na ukibishana kuja tufungue poto. 64,000 itapitisha William Samoei Ruto. Mount Kenya tuko na kura 1 4 4.5 million. 4.5 million. Sio 60,000. Tunaongelea mambo ya 4.5 million. Hiyo kura imetoka Ruto. Na mimi niliwaambia na bado nawaambia saa hii na jana niliongea ya kwamba mnaibianga Raila Odinga. Raila Odinga yuko kwa ballot, mtaibia nani? Mnasema mtaibia Raila Odinga but mnasahau kusema baba yuko kwa ballot. Mtaibia nani? Mtaibia nani nyinyi? Mnasema mtajaza kura, mtajazia kwa nani? Sisi kama opposition tumejipanga. Sifuna nimeona akiongea watu akipiga kelele sana. Kuna yule mwizi mwingine wa Landimawe naitwa Calvin Okoth Gaucho. Mimi siwezi ogopa kumtaja. Yeye ni kipii kwangu. Mtu hajatairiwa ataniongelesha aje? Mtu ako na sweta mbele ataniongelesha aje? Gaucho ako na sweta mbele, mimi nimekatwa sweta, ataniongelesha aje? Surely Gaucho, wewe ukikaa kwa kona upige sabu zako wewe na Sifuna, unaongelesha aje Sifuna? Wewe ni nani? We Gaucho ni nani? Mtu uko na sweta mbele hujakatwa au hujaoa, hujakatwa sweta au hujaoa, wewe ni nani? Mimi nimekatwa 70 na dakika 30, sweta nimetoa cha nimetolewa. Mimi nataka niambie Gaucho, Gaucho wewe ufai juu nimeona ukisema ya kwamba ati Sifuna alisimama kule ushago akaanguka. Mimi nakubali hiyo, umeongea right, hiyo umeongea right. Sifuna alianguka, akakuja hapa Nairobi akapita. Siasa ya na ushago na Nairobi ni tofauti. Hapa Nairobi ukianguka, hapa Nairobi ukianguka inaonyesha hata ushago ukisimama miaka 10 huwezi pita. Wewe umesimama hapa Landimawe, Junet Mohamed na Baba Raila Odinga, Ida Odinga na mheshimiwa huyu wa Makadara Aladwa, wakaungana wakakupatia certificate wewe na Matachi. Matachi alikuwa mtu wa akili, alikuwa anaenda ground, anaambia watu ground, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Saa hii Matachi ni MCA. Wewe ulikuwa unaenda ukijipiga kifua, nimepita, Raila Odinga, ODM, ulipita. Mtu mwenye uliangushwa na bubu unaambia nini Sifuna? Wewe unaambia nini Sifuna na uliangushwa na bubu mwenye hajui kuongea, hata kwa assembly hajaiongea. Landimawe inakuanga zone ya ODM. Wewe Gaucho, mimi nashangaa wale watu wanafuata Gaucho ni wajinga tu kama Gaucho, hawana akili. Watu primitive wanasemanga mimi sijasoma, nimekubali. But mimi kama sijasoma siwezi fuata primitive. Mtu mwenye hana certificate hata ya CBC ya nursery namfuata aje? Kwani mimi ni fala? Mimi nimekuwa na homecoming, nimeingiza certificate nyumbani ya class 8. Gaucho atoe certificate yake ya 8 kama si ya Riverbank. Mimi ni I'm wise man. Nilienda nikafanya mtihani yangu mimi mwenyewe without mtu kukaa kwa hiyo pepa. Mimi mwenyewe nilikaa hivi kwa darasa. Sasa mtu akapa Landimawe mwizi ambaye amezoea kuibia wamama, ambaye amezoea kuibia ODM, anaongelea Sifuna. Nataka niambie watu wa Nyanza, wengine wamekuwa huko Kisumu, wametoa press na t-shirt za Ruto, wanasema ati Sifuna akitaka kwenda aende. My friend, ukiona Western, nimefanya utafiti. Mimi nataka niambie baba ukweli, na afadhali mtu mwenye anakuambia ukweli kuliko mtu mwenye anakuja anakuchukua pesa kwako na anakudanganya. Baba Raila Amolo Odinga, ukifanya mistake ufukuze Sifuna in Western, ODM imeisha. Hiyo ni ukweli na sidanganyi. Baba ni rafiki, na hata leo saa 2 nitamwambia ukifanya mistake kwa kudanganyi, utoe Edwin Sifuna kwa ODM. In Western ODM imelala nta, hakuna ODM Western. With no Sifuna, no ODM Western. Si watu wa Nyanza wametangaza, wamesema wanataka kufukuza Sifuna. No Sifuna, no ODM Western. Mimi nimewaambia for free na nimekuwa huko for 3 weeks. Kuna watu hapa wanakaa hapa Jacaranda waendangi nyumbani, ndio wanapiga kelele, Wakitusi Sifuna, wanasema Sifuna enda, Sifuna enda, Sifuna enda. My friend, my friend, kwani wewe unashinda Raila Odinga alichukua Sifuna akamweka kuwa secretary general wa ODM? Wewe ndio unataka kufukuza Sifuna, na wewe hata kwa ODM hautoi 10 bob. Naambia vijana muende polepole, ODM sio ya Wajaluo, ODM ni ya Kenya mzima. Hata mimi Nuru Okanga niko kwa ODM, na mkianza hiyo mchezo yenu ati Edwin Sifuna akiongea ukweli, baba Raila Amolo Odinga amemtuma enda uongee, alafu wewe unakuja na porojo yako ati unaambia Sifuna aende, utaenda uache Sifuna hapo. Ukweli hiyo iko. Na mimi leo nimeingia Nairobi, na kuanzia leo kinakotokota. Mimi sina uoga. Mimi sio watu wanaogopa ati kushikwa na Ruto. Kwani Ruto ni nani? Who is Ruto in this country? Moi alikufa, Biwott alikufa, Kibaki alikufa, Kenyatta alikufa. Ruto ni nani? Mimi na Ruto jeneza yetu imetengenezwa mahali, ni venye siku ijafika. Mwache kunisumbua. Ruto alikuwa anacheka Kalonzo Musyoka ati ameisha nywele. Kwani Ruto hapo na nywele sahi kwa kichwa? Mwache kunisumbua bwana, kumpavu nyinyi. Ati Ruto two term tu. Two term ya matako ya mama yako. Ruto ni one term. Na mimi nimesema, sio tumesema, mimi niko na ID. Nimesema Ruto ni one term. Finally, mambo ya SHA. Nimekuwa kule Kholera Ward na mimi nashukuru watu wa Kholera Ward. Tumekubaliana ya kwamba mtu yoyote ambaye amelipa SHA ile mwezi nimekuwa nyumbani hatalipa. Tunaenda private hospital. Wakenya wote. Uwezi kuja tuwaambie ati tulipe SHA mwaka mzima. Mimi nimetembea kule nyumbani, mashosho wanalia. Okanga, tunaenda wapi? Kuna shosho kule nyumbani hata kupata 100 kwa siku ni shida. Ruto anasema ati tulipe SHA mwaka mzima. Alafu wewe unakuja kupiga makofi ati two term, two term, two term ya matako ya mama yako. Uende two term kwa kitanda ya mama yako. Ruto ni one term. Nimeambia watu wangu wa Kholera Ward, na kando na watu wa Kholera Ward, naambia Kenya mzima ya kwamba kama umeregister SHA, uwe umeregister, uwe hujaregister, Ruto ni one term. Na usiregister SHA, tuende kwa private hospital. Mimi mama yangu nimemwambia ukigonjeka, pigia mimi simu, hata kama private ni 10,000, nitatuma. Nitatuma, nitapigia Kalonzo, nipigie Eugene, nipigie Raila, nipigie nani, wasanye sanye 5,000, tano, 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 ifike 10, nitumie mama yangu atibiwe. Hii porojo mnakuja kusema ati Raila ana support Ruto. Hii ni PR, baba, Ziringinyi, Raila Amolo Odinga, watu watasiaga meno. And I may rest my case. Thank you very much.